Shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia. Ni siku njema. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu kabla sijaongea chochote. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa siku nyingine uliyotupatia kujifunza vitu mbalimbali. Baba, asante kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu, tunamtambua. Asante kwa Roho wa ufunuo ambaye atakaweza kunifunulia zaidi na zaidi haya nitakayoyaongea. Mimi Grace napotea, wewe ujitokeze, wewe uinuke, mimi ninashuka. Nipe kibali unitumie leo kama chombo chako kusema na watu wako. Na wakati nasema, fumbua macho yao Bwana, waone kama unavyoona. Asante kwa neema hii uliotupatia siku ya leo. Tukufu tunakupa wewe milele hata milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki kwa wewe uliyebonyeza video hii, na Mungu ni mwema. Natambua uwepo wenu kila mmoja mmoja ambaye anachukua muda na kusikiliza na kushare pia video hii. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa wale masupporters wote na ambao wanasupport huduma hii, Mungu awabariki sana sana sana. Mungu ataonekana kwenu kwa namna ya tofauti. Nafungua malango ya neema kwenu, neema ya juu zaidi ambaye ni Kristo Yesu. Na hayo malango ninayafungua, Mungu akapate kuonekanie kwa namna ya ajabu sana. Katika jina la Yesu Kristo ninawabariki kwa baraka zote za mbinguni na baraka za Ibrahimu. Asante Yesu kwa ajili yenu, na Mungu akapate kutukuzwa kwenye maisha yenu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai naomba na kushukuru. Amina. Amina. Mungu abariki sana. Leo nitaenda straight. Leo nitaenda straight. Leo nitaenda moja kwa moja. Sina maneno mengi, sina introduction. Lakini kama ulivyoona kichwa cha habari kinavyosema, kwamba yupo mwanamuziki wa Kitanzania ambaye anakula nyama. Ni mla nyama, sio anakula nyama. Ni mla nyama. Sawa. Kwa hiyo leo naenda ku expose vitu. Naenda ku expose vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili, ambavyo watu utakuta hawavioni. Yote hii ni kwa neema yake. Video iliyopita niliyoposti Jumapili kama sikosei, usiku wa Jumapili au asubuhi ya Jumapili sikumbuki. Nikawa nimesema kwamba Mungu ananiambia niongee hivi vitu kwa sababu niko kwenye ofisi yangu ya uonaji. Sawa? Kwa hiyo ananiambia niongee kwa sababu niko kwenye ofisi ya uonaji. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine watu wake wataweza Kujifunza kitu. Umeona? Utatoka mahali pamoja kwenda mahali pengine kupitia haya nayoenda kuyaongea. Siongei kwa ajili ya mtu, siongei kwa ajili ya mtu yote kwa kitu chochote, hapana. Naongea kwa sababu ni ofisi yangu. Kwa hiyo nilisema hivyo wakati ni juma ngapi? Jumapili. Yes. Sasa kwenye hii ofisi, kama hamfahamu vizuri, ni ofisi ya vita. Umeona? Endapo hizi kuta zisingekuwepo, hakuna kitu kingejificha kwetu. Yaani ungekuwa unaona kila kitu kinachoendelea kwenye chumba cha mtu, kwenye ofisi za watu, nyumba za watu, kwa sababu hatuna kuta. Sasa kuna haja gani ya kuwa na nyumba? Hamna nyumba, kwa tunakaa kwenye eneo tu tambarare hivi, tunaonana, kila mtu tunaonana. Sasa ndo muonaji ndo yuko hivyo, anaona kama Mungu anavyo. Yaani Mungu ndio anaona kila kitu, hakuna kinachojificha kwake. Kwa sasa kama mimi nimechaguliwa na Mungu, sawa, kuona kama yeye aonavyo, basi ndo ninavyoona, yani niseme. Kwa hakuna kinachojificha. Lakini ni ofisi ya hatari. Umeona? Kwa sababu kama hakuna kama unaona sehemu ambazo hivyo hadi za adui, unajua siri za adui, maana hakuna kinachojificha pia kule. Ni smoke, it's just smoke. Yaani unajiingiza kwenye smoke. Nikisema hivyo namaanisha unataka vita. Kwa sababu lazima utaongelea siri za adui ili watu waweze kufunguka macho, watu waweze kujifunza, watu waweze kujua ukweli unaoendelea maeneo ya sirini. Sasa Mungu atawezaje kuwaambia? Anatumia vyombo vyake ambavyo amewachagua kuwa waonaji wa hayo mambo. Kwa hiyo kuanzia Jumapili nimeingia kwenye kiwango kingine cha vita ambavyo hivyo ni vita tu, vita tu niseme. Kwa hiyo kabla sijaongelea kuhusu huyu mwanamuziki, wiki iliyopita nilionyeshwa ninaingia kwenye uwanja wa vita. Tulikuwa kama watu wawili hivi. Huyu mmoja akakimbia kwenye uwanja wa vita, akaacha helmet, akaacha na kile kidude cha mawasiliano, unajua kile cha kushika hivi kama cha mapolisi kile. Unaongea 1 2 1 2. Over hivyo. Nimesahau jina lake. Lakini akakimbia mchaka mchaka. Nikasema sasa huyo mtu anaingia kwenye vita, ameacha helmet, nguo amevaa, nguo za kivita amevaa. Yaani ni kama wale watu ambao ni kama wale wanaitwaje SWAT. Wanavovaga. Kwa hiyo ndo ameenda amekimbia hivyo. Pa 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 pa. Why? Mimi nikasema wewe, mimi sifanyi kama wewe. Mimi nguo zangu zile za SWAT nilikuwa nimeshavaa, nikachukua helmet, nikaivaa, nikachukua na kidole cha mawasiliano. Kinaonekana ni kigeni kwangu, lakini nikawa nawasikia wengine, kwa sababu ile ni ya mawasiliano inaonyesha ni channel, mnawasiliana mkiwa kwenye vita. Sasa ni watu mbalimbali, nikawa nawasikia wanavyoongea kule kwenye kile kidude, nawasikia. Sasa wengine hawapo hapa Tanzania, wengine wako nchi za nje, wengine wako mikoa mingine, wengine wako labda hapa hapa labda, lakini maeneo mengine. Kwa hiyo ila ni channel ambao mnakuwa mpo vitani, kundi moja, mna nia mamoja, lakini mnakuwa wote mko vitani, mnawasiliana. Yes. Kwa hiyo nikavaa hivyo, nikaingia na mimi, lakini ni mbio, hakuna kusimama. Sijasimama, Naonekana niko mbio vitani, mbio. Mtu huku naona anataja jina la mtu ambaye namfahamu, sisimami. Nakakutana hivi na nakutana na vitu ambavyo navipenda njiani, sisimami. Hakuna kusimama. Niko vitani pa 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 pa. Na hiyo helmet yangu ikaa naona ikabadilika. Helmet baadaye ikaonekana kubwa, yani hiyo helmet inanifika magotini. Helmet inazidi kichwa changu. Helmet iko kama bajaji, jamani. Niko nakimbia hivyo kuku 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 kuku, niko nakimbia. Helmet kubwa inafika hadi kwenye magoti. Yaani helmet imeundwa na glasi na chuma. Kile glasi ni kile kioo cha mbele. Kwa hiyo nikajua tu hapa kuna mahali naingia. Alafu ile Jumamosi kuamkia Jumapili ndio Mungu ananiambia kaa kwenye kiti cha kwenye sehemu yako ofisi ya uonaji ya Seer, uongee vitu. Leo tena sasa ameniambia niongee hivi vitu. So mimi ni nani? Mimi nakaa, niko ofisini, niko kazini. Sina huo ujasiri wa kukataa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa nimemwona mwanamuziki mmoja mkubwa wa Kitanzania. Sawa. Sitomtaja jina, ila nitakavyomuelezea hapo na hiyo story ni utamuelewa ni nani. My dear, utamuelewa tu ni nani. Usijiulize kwamba nitamjuaje, utajua tu. Utajua. Kwa hiyo nimemwona ni mla nyama, mla nyama. Ukisoma Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, nao unasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo hapa shetani ametafsiriwa kama simba ambaye anaunguruma, anazunguka zunguka, aweze, anataka mawindo, anawinda. Yuko kwenye mawindo, anawinda, amtafute nani ammeze. Shetani sio rafiki, ni muuaji, ni a killer. Huwezi ukakata deal na shetani atakuacha kwamba akuachie hivi hivi. No, shetani sio your friend. Sawa? Kwa hiyo hapa ametafsiriwa kama simba. Kwa hiyo sisi tunaimjua simba wa kabila ya Yuda, ukisoma Ufunuo. Simba wa kabila ya Yuda ambaye ndo mshindi. Sawa? Yeye ndo aliyeshinda vita. Aliyetupatia ushindi sisi wana wa nuru. Lakini pia katika upande wa pili anasema, which is okay, katika Ufunuo pia hapo kama yeye ni simba kabila ya Yuda, sisi pia ni uzao wa simba. Sawa? Sisi pia ni uzao wake. Sisi ni uzao wa simba. Sisi pia tuna ule ushindi, tuna ile character ya kupigana katika vita na kushinda, kwa sababu yeye simba wa Yuda ndiye aliyeshinda, aliyetushindia. Kwa hiyo sisi nasi, kwa sababu tunaye ndani yetu, katika vita pia sisi tunashinda. Tuna hiyo character ya ujasiri, tuna hiyo character ya ujasiri wa kukabiliana na adui kupitia yeye. Lakini pia katika upande wa pili kuna watawala. Simba pia ni mtawala, umeona? Mtawala in the jungle. Kwa hiyo katika upande wa pili yupo mtawala wa maeneo hayo ya adui, upande wa giza yupo mtawala. Wapo wafuasi pia, wafuasi wa shetani katika huo upande wake. Kwa kama yeye ametafsiriwa kama simba, shetani ambaye anafanya hivyo, anawinda kuwameza watu, he's not good. Kwa ujue kwamba wako wafuasi pia ambao wanajiita ni simba.
Ambao ni uzao wa simba, lakini hao uzao huo wa upande wa giza ni wanakula nyama, ni wanatafuta watu, wanawinda ili wa destroy. They are not good. Simba wetu ambaye simba wa kabila ya Yuda ambaye ni Yesu, lengo lake ni kushinda vita, kutushindia na kuondoa kwa yule, kutuondoa kwa yule mwovu, kutuokoa na yule mwovu, sawa. Lakini huyu mwovu sasa naye anajiita ni mtawala ambaye ni simba. Simba karakta yake, kazisome zile karakta zake. I guess nishai kuongelea kwenye video, sikumbuki. Lakini kuna video huko nyuma nishai kuongelea kuhusu characters za simba. Nilishai kuongelea, yes. Kwenye ile video ambayo nilikuwa naongelea kwamba niliona jamii ya simba ikiwa mbinguni. Kwa hiyo ni mafumbo fulani hivi ambayo unatakiwa ufumbue. Kwa hiyo sasa karakta moja, karakta kwa Kiswahili ambayo moja ya simba ni hivyo, ni mtawala, the jungle. Ana karakta nyingine ujasiri, confidence, ana confidence, alafu ni brave. Ni brave sana, brave sana. Umeona? Vipo vingine vingine vingi. Kwa hiyo lazima pia uelewe kwamba katika upande huo wa giza pia yupo adui ambaye pia ni ambaye pia anafanya, ni mtawala na anatafuta watu tu, ni destroyer. Ndio maana anasema pale yeye ndo mshtaki mkuu yani lengo, yani sio mtu mzuri jamani, ni mshtaki, anatushtaki kwa nyakati zote, anazurura, anazurura, yani anazurura, anatafuta mtu ammeze. Kwa pia upande wa pili kuna watu ambao ni mafuasi wa shetani, sawa, wanamtumikia shetani na wenyewe wanaweza wakasema ni wao ni simba. Kwa hao mimi ndo naenda kuwaongelea siku ya leo. Sawa, natumaini umenielewa. Kwa hiyo sasa mwezi wa kwanza 2024 Baba Mungu akanionyesha kitu. Akanionyesha mwanamuziki huyu ambaye nimetoka kuongelea hapo. Mwanamuziki huyu mkubwa wa Kitanzania akiwepo katika mti mmoja. Huo mti umekufa, mti mkubwa lakini umekufa, mti ambao sio hai, na mazingira ya maeneo yaliyokuwepo ni giza totoro, ni sehemu ambayo hamna kitu, ukame, yani nikwambieje, ni sehemu ya giza, yani ni death, hadi udongo, hadi ardhi, yani nisema hadi ile ardhi ni umekufa. Unajua ardhi iliyo hai inajulikana, eh? Yes. Sasa ile hadi ardhi ya kule yani imekufa, it is dead. Na ule mti na ile sehemu ni giza tu. Yule mwanamuziki ndio yuko huko. Huyo mwanamuziki mnamshadadia yuko huko. Sasa sijui kwa nini Mungu alionyesha hivi, lakini ikaonekana kulikuwa kuna kibobo hivi kama glasi cha mduara, kilikuwa kina karatasi ndani ambazo zinamuongelea yeye, siri zake zote zimo katika kiglasi kimoja. Glasi kama imekaa kwa mfano wa duara. Imekaa kwa mfano wa duara, vikaratasi vidogo vidogo, siri zake zote za ndani zimo humo. Alimpatia mtu, mimi nikazigundua zilipo, nikachukua ile glasi, nataka kukimbia nayo, nikawa na nyata, nataka kukimbia nayo bila yeye kuona. Nilikuwa nataka nichukue zile siri niende hivyo niondoke, nisome moja baada ya nyingine. Si akaniona bwana, akaniona, akaniuliza, Huyo mwanamuziki huyo akaniuliza, unafanya nini? Sasa kuna maeneo mengine kama we ni jasusi unajifanya, unajua majasusi yakipelekwa sehemu kufanya labda nini, kuinvestigate au kufanya hiyo kazi ya ujasusi, hawatangazi kwamba mimi ni jasusi, nimekuja hapa kuua, nimekuja kuchunguza. No, no, no. Yaani vitu vyake vinakuwa siri siri, tena anaenda undercover, anakuwa undercover, huwezi mdhania. Sasa wengine ni majasusi wa Kristo, sawa? Tunaingia mahali mtu anaweza, image inaweza ikawa tofauti, yani ukaonekana kama umekuja tu ile hauja, yani hivyo, kumbe wewe ni jasusi la Kristo, umekuja kugundua siri. Kwa unaingia undercover kidogo. Kwa sasa pale akaniona, akaniambia vipi? Ile kugeuka nikadondosha kile, yani kuniona vile nikadondosha lile kile kibakuli. Kwa hiyo zile karatasi zikadondoka chini. Nikasema akichukua karatasi hata moja akaisoma, nimekwisha. Kwa sababu atagundua kwamba mimi, yani kazi yangu ya ujasusi itakuwa haijafanya kazi. Sio, unanielewa hapo? Yaani je, umeenda mahali kama undercover, ukijulikana tu kama umekuja kufanya kitu fulani ambacho wewe ni si adui yao, kwamba umekuja hapa kisirisiri kufanya vitu fulani, kugundua, lazima hautokuwa rafiki yao. Yaani they will destroy you. Kwa hiyo sasa ikafika mahali nikaanza kuzikusanya zile nini? Naanza kuzikusanya zile karatasi haraka haraka, naziingiza kwenye hiyo chombo cha glasi hicho, ili asishike hata moja. Akasoma kwamba zile zote ni siri zake na zinaenda kufichuka. Yaani mimi naenda kuzichukua nizifichue. Akaniambia kwani kuna nini? Ni kwamba unafanya nini hapa? Nikamwambia ulikuwa unatakiwa tu kusaini sehemu. Nikaanza kucheka cheka. Kuna sehemu unataka kusaini tu. Hamna kingine. Akasema kwani mimi nataka kusaini kuna sehemu yote ambayo mimi eba hivyo. Akaanza kunishtukia, mbona kama mimi hamna kitu sehemu ambayo unatakiwa kusaini? Sina hiyo desturi. Wakati naongea naye vile, mama yake yule mwanamuziki akaja. Mama yake yule mwanamuziki ndo mtu mbaya kuliko hata mwanamuziki mwenyewe. Namuona yuko tu na mama yake. Guys, haya mambo. Mama yake yule mwanamuziki ndo mtu mkatili kuliko hata mwanamuziki mwenyewe. Wakati nimeonyeshwa yeye ndo ni kama ndo limama lenyewe ndo linalomuendesha huyo mwanamuziki. Lakini katika ule uovu yeye ndo amebobea. Yupo na mwanae Bennett. Hawezi akamuacha. Katika ulimwengu wa roho yule mwanamke ndo alionekana na nguvu zimempita kidogo kuliko huyo mnayemuona. Huyo mwanamuziki mnayemuona huyo. Katika ulimwengu wa roho mama yake katika hilo eneo hilo la ugiza ugiza yuko amemzidi kidogo. Kamzidi huyo mwanae. Leo I want smoke. I want smoke. Kwa hiyo sasa yule mamake akaja. Nikasema mama mama kule ndani ya ndoto. Nikasema mama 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 amekuja. Baadaye yule mwanamke akawa anaongea na mwanae. Wakati anaongea na mwanae, mimi nikakusanya haraka haraka, nikasema hapa nakimbia. Naondoka kwenye pap. Baadaye ikaonekana nimetoka hapo. Nilipotoka hapo nikaona chini ya yule mwanamuziki, yani umemwona mwanamuziki anavyotembea hivi kwenye ardhi, sawa eh? Au ana perform vitu vyake huyo mwanamuziki huyo.
Mnamuona ni mkubwa anatembea, yani akifika mahali anatikisa sehemu. Watu maelfu na maelfu na malaki wanakuja. Nyimbo zake zinavuma mataifa na mataifa. Sasa yule mwanamuziki huko juu unaona anatembea. Chini ya ardhi kuna sehemu nimeonyesha sasa. Chini ya ardhi anaye atembei yeye kama yeye mnavyomuona hivyo. Hapana. Chini ya ardhi kuna jibwa, yani niseme jibwa kwa sababu hata naona hastahili kuitwa mbwa. Maana ile ni jibwa, linatisha. Linatisha baya. Ndo anatembea nalo. Lile jibwa lina macho yanang'aa. Sasa ile hali ya kwamba mimi nimeshajua siri zake na nimefika pale ninaoneshwa, lile jibwa liliniangalia. Liliniangalia yale, jamani, lile jibwa lina macho. Macho yanawaka hivi kama glory. Macho yanawaka hivi kama almasi. Yanawaka hivi kama almasi macho yake. Kwamba mkimuona huyo mwanamuziki ndo mtamuona hivyo. Unanielewa? Ni kama yani unajua ile hali ya kusini kwa Kiswahili naisemaje? Ni kama mtu ambaye anakuwekea kitu cha kulewa, yani kitakulewesha, yani ukimuona hivi kuna namna hivi, yani huwezi ukajicontrol. Watu wanatoa sacrifices nyie. Hiyo nguvu huwezi kupata hivi hivi. Kuna sacrifice watu wanatoa. Kuwa na hiyo nguvu over humans, over spirits of humans. Kuteka watu wakupende wewe, wapende mziki wako, utoboe hapa ulimwenguni. My dear, hey. Oe. Yani watu especially kutoboa mipaka, kwenda mipaka ya nchi za nje, kwenda kwenye bara la Afrika, yani kwenda zaidi ya bara la Afrika. Watu si wapi huko kwetu wakuone wewe kama, wakuone kwamba wewe yani ndio hivyo. My dear. Sio mchezo. There's extra and extra and extra power ambayo imetolewa, ambayo imepatwa kwa njia ya sacrifice. Sadaka imetolewa ya ajabu. Sasa yule jibu alikaniangalia hivi na macho yake. Kwa hiyo ana move. Ana move naye kila eneo analoenda, ana move naye, ndio maana ana ujasiri. Anaenda naye kila eneo analoenda. Yule jibwa ndo mnamuona, sio yeye. Mnamuona jibwa pale. Na huyo jibwa ni mbaya jamani. Yani ni mbaya, hata msimwangalie jamani, ni mbaya. Kwa sasa ile Januari wa mwaka huu nikawa nimeliona lile. Na namjua huyo mwanamuziki, siwezi kumtaja jina, lakini mpaka sasa hivi nimekueleza, najua utakuwa ushamjua. Sasa nikawa nasema okay, naisemaje hii? Like how? Naisemaje? Je, ni muda wa sahihi? Lakini ule muda Januari haukuwa muda sahihi wa mimi kuongea. Lakini sasa ni muda sahihi. Mungu amenithibitishia kwa kuniongezea siri yake nyingine ambayo ninaenda kuiongelea. Kwa kitu cha kwanza nataka uelewe kwamba huyo mwanamuziki ndo anavyotembea hivyo. Anatembea na jibwa chini. Huko juu mnamuona mwanamuziki, lakini chini kuna jibwa linamsaidia. Jibwa, mbwa, yani mbwa mbaya, mbwa yani mbwa mkubwa jeusi ndo anatembea nalo. Lina macho yake yanang'aa hivi kama almasi. Hamjui mnavutwa wapi, lakini sehemu ni ya mauti. Unajua kwa sababu mtu ni sio mzuri. Yeye yuko na mama yake. Mama yake ndo hivyo nimekuelezea hapo, unajua utakuwa umeelewa. Sasa bwana, Kwa hiyo nikikwambia uwe makini sana na secular music, kuwa nazo makini. Sio kwamba uwe nazo makini, acha. Acha. Huu Kristo wa kuunganisha na kuchanganya umetokea wapi? Wapi? Kabla sijaongea siri yake nyingine, hii ya kwanza nataka nikwambie kwamba secular music sio za kuwaziamini jamani. Hawa watu wanatembea na nguvu za giza. Hawa watu wanafanya ibada za kigiza, za kimapepo, wanafanya ibada ya mizimu, wanafanya ibada mbaya. Wana agreement na the devil. Wamefanya makubaliano naye. Sasa kama shetani mwenyewe anatafsiriwa kama simba ambaye anatafuta mtu ameze na anaenda kushtaki, wewe Mkristo upo bize unamsikiliza huyo shetani. Maana kama shetani pia ana mawakala ambao ni wanamuziki, ambao pia nao wanatembea na hizo nguvu, jua basi lengo lao la kutoa hiyo muziki lazima nini? Lazima iwe ni kumeza mtu, kuua, kuiba. Mwisho wa siku aje kukushtaki wewe Mkristo, wewe aje kukushitaki, awe na uhalali kuingia kwenye maisha yako. Anakushitaki ili awe na uhalali wa kufanya uharibifu kwenye maisha yako, alafu unalalamika, oh, mbona vitu vyangu haviendi? Chunguza maisha, kuna mahali, yani kuna mahali. Huo Ukristo wa kuchakachua, wa kuona vitu kwamba kuona kwamba it's okay. It's okay. Hakuna sehemu Biblia iliyoandika straight. Hakuna sehemu Biblia iliyoandika moja kwa moja kuhusu nyimbo. Acha kujidanganya. Ndugu yangu, acha kujidanganya. Utakatifu ni maisha yaliyotengeka. Kutengeka namaanisha hata staili ya maisha yako, namna unavyoishi pia hata na watu wengine, unatengeka. Watu wanajua kwamba wewe huyu asikilizaji muziki ya kidunia. Unatengwa na ulimwengu na kujua kabisa wewe umetengwa, unakubaliana na kutengwa, na mojawapo ni nyimbo secular music hizo. Au wewe unadhani kutengwa kupi? Watakatifu wametengwa, wamekubali kutengeka, na walio karibu yao wanajua kabisa huyu mtu ni mtu wa Mungu. Huyu bwana hata kusema huyu bwana mlokole, huyu bwana anajifanya mlokole sana, huyu anajifanya Mkristo. Ila wanajua kuna vitu you dislike, kuna vitu you don't do kwa sababu wewe ni Mkristo. Huko ndo kutengwa. Sasa wewe uko busy, unaona eti Wakristo ni mmekeana ile kwamba secular music it's something normal. My dear, Mungu akupe macho uone kinachoendelea katika hiyo industry, uone. Hapana, yani mimi nakwambia haya, hawa watu wengine wameingia katika makubaliano na adui. Adui shetani anawapa utajiri, lakini wao in exchange, yani shetani anaweza akakupa vitu, akakupaje bure? Unamfanyia nini? Unamfanyia nini? Nikikwambia Yesu pekee ndo wa maisha yako wa kumwamini, watu wanaweza wasielewe. Yesu pekee ndo mtu ambaye ndo mikono yako na maisha yako yako sehemu salama. Hana nia mbaya na wewe. Simama na yeye. Shetani sio mtu mzuri. Atakupa utajiri, atakupa fame, ila with the exchange of something. Kuna kitu utambadilishia, yani kuna kitu mnabadilishana, kuna kazi utamfanyia. Na kama lengo lake anatafuta watu kwa meza, Wakristo kama nyinyi mnaosema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, anatafuta kukumeza. Hivi unafikiri hata hao mawakala au walio exchange nao lengo lao ni nini? Kuwameza Wakristo.
Kuwameza Wakristo, kuwameza watu. Mimi ndo nilikuwa msikilizaji namba 1. Nilikuwa na mafaili na mafaili kwenye simu yangu yote. Sina secular music mimi. Niliacha. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Siwezi nikajitetea hapo kusema kwamba oh, it was very easy. Hapana. Ni kwa neema. Ni kwa neema. Tena mimi hazikuwa za Kitanzania tu, tena za huko mambele ndo kabisa, you know, haunitoi jamani, nilikuwa nazijua zote ma album. My dear, secular music. Secular music. Mungu, naomba Mungu akupe hiyo neema, akupe macho ya kuona, uone. Kuna utofauti wa kuona na kusikia. Aliyeshuhudia ndo anaweza akakuelezea vizuri. Sawa? Okay. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye hiyo siri yake ya kwanza, nataka uichukulie kwa umakini. Yaani uichukulie kwa uzito. Sasa siri ya pili nimeonyeshwa leo. Huyu mwanamuziki mnayemwona hivi ana mchezo mmoja. Nikikwambia ni kweli simba ambaye anaunguruma kama Biblia inavyosema, shetani ni kama simba azururaye, anamtafuta mtu ammeze. Anameza watu, anakula, ni mla nyama. Nyama ni watu. Sawa? Nikisema hivi namaanisha nini? Nimeona akila wadada wadogo. Wadada wadogo. Ngoja nikwambie anavyofanya. Ana watu ambao wana wasaidizi wake. Sawa? Unaona wasaidizi wake wako very evil. Wako very loyal kwake. Sasa wale wasaidizi wake wanajua mchezo mzima. Maana wao wameshaingizwa kwenye hiyo system. Wameshaingizwa. Kwa hiyo wale wasaidizi wanamsaidia huyu mwanamuziki mkubwa kutafuta watu wengine wengi awaingize kwenye hiyo hali. Ni yaani awali. Kwa hiyo hao maassistant wake hao ambao ndo wanaonekana wako loyal. My dear, wanawachukua watu ambao ni vulnerable. Mfano wa wadada, ambao wadada hawa utakuta wana kiu na mafanikio, au vijana wadogo ambao wanataka mafanikio. Sawa? Lakini bila kujua mwanzoni yule assistant sawa, wale wasaidizi wake wale wa yule mwanamuziki, nielewe, yule mwanamuziki ana wasaidizi wake ambao wanatembea nao wa muda mrefu hivyo. Sio bure. Wale watu wako pamoja nao, sawa? Kwa sasa yule msaidizi anawasaidia kuwatafuta hao vijana au mabinti wadogo wenye ndoto za kufanana au wenye ndoto ambazo wanataka kufika mahali. Alafu wanafanya contract ya kuzuga. Yaani yule msaidizi anajua kabisa kitu kinachoenda kufanyika. So, yule msaidizi anajua kabisa kitu kinaenda kufanyika ambacho ni kibaya. Lakini wanaweka kama contract hivi, kama dili, unaingia dili fulani hivi la kuzugisha zugisha, lakini wewe ndo hujui. Yaani wewe ndo umewekwa hapo kama mjinga, hujui kinachoendelea. Lakini wao wanajua kinachoendelea. Yule msaidizi anaweza akaja kwako kwa ofa fulani. Tunakuona wewe bwana, naona wewe ni chipukizi, naona wewe bwana una sauti nzuri, naona una nyota kali, utafika mahali. Utafika mahali.
Kwa hiyo huyu mwanamuziki wangu, huyu mwanamuziki mkubwa au bosi, ameona una kitu. Kwa hiyo anataka akusaidie ufike hapo. Kwa tutaweka contract, utakuwa mmoja wa mwanamuziki wao, au utakuwa mmoja wa watu ambao unashirikiana nao. Usijali utafika hizo ndoto unazotaka kufika. Na vijana sasa hivi ndo wana njaa ya mafanikio, afu wanataka vitu easy. Vijana wa sasa wanapenda vitu vilaini, yani wapate vitu kilaini. Na huyu mwanamuziki anajua njaa ya vijana, na ndo sehemu ndo anapowanasia. Kwa hiyo wanafanya kuzuga pale kama agreement contract. Mwisho wa siku ukija kuangalia hivi, ndo nilivyoona hivyo. Mwanamdada huyo mmoja ambao ndo assistant. Sasa hizo ni simbo, inaweza ikawa mwanamume pia, lakini kwa namuona mwanamdada akamtafuta binti mdogo ambaye wameweka contract naye, wameingia deal moja ya kunia mamoja ya kumfikisha mahali, alafu kila mtu aende na njia zake. Wameingia sehemu hivi, sawa, wameingia sehemu hivi, yule dada mdogo yule wakadhani kwamba tayari tumeshaingia kwenye deal, kazi imeshafanyika, kwamba aachiliwe aondoke, kila mtu ashike zake. We kuja kuangalia hivi, yule msaidizi yule wa yule mwanamuziki hayupo, kakimbia, hayupo, kufumba na kufumbua hayupo, umeacha wapo na wewe mwanamuziki mla nyama. Kwa hiyo yule mwanamuziki alichokifanya akataka kumvamia yule dada bila ridhaa yake. Sawa, alitaka kwa sababu yule dada ni vulnerable. Ni vulnerable, yani nikwambia yule dada ni vulnerable, hajiwezi, ni weak. Na amejiingiza hapo mwenyewe bila kujua kwamba wote hawakunia mamoja, yeye ndo alikuwa ameingizwa kwenye mchezo. Mwisho wa siku yule msaidizi ambaye ndo alikuwa anampamba pamba yule amekimbia. Unaachwa sasa wewe. Sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua. Sasa unaacha wewe na yeye mla nyama. Yule mla nyama aligeuka. Unajua aligeuka kama sio yeye. Kama sio yeye mlioingia kwenye hayo mapatano. Akageuka na kutaka kumvamia yule dada. Tena sasa anaowavamia kina nani? Sana sana sasa hivi. Yaani sasa hivi anaendea wapi? Watumishi wa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu nisikilize kwa makini, hapa ndo nataka niongee na wewe. Anafanya hivyo kabisa katika uhalisia, anafanya hivyo, anaingia contract na vijana wadogo wadogo ambao wenye ndoto, pia wenye nyota. Anapoingia contract nao eti wanajifanya fanya tu, wanazugazuga kama kukupa issue fulani au dili fulani hivi, kumbe wanataka waibe. Wanataka kuibia hiyo nyota. Ndio maana yeye unamuona anapaa nyota za watu, vijana wengi. Vijana wengi jamani, vijana wengi, wengine ni wanawake, sana sana naona ni wanawake, na anachukua nyota zao kwa njia ya kuwaingilia. Mnamuona hajaoa, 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 ndio biashara anazofanya. Anachukua nyota za vijana wadogo wenye ndoto, anawaingilia bila ridhaa zao kwa udanganyishi wa contract. Tunaingia contract kufanikishe. Wewe mtu ametoa jasho lake pale, afu wewe amepata kwa namna ya ajabu kwa njia ya uchawi na kuhangaika pamoja yeye na mama yake, alafu ghafla eti wewe akupatie kilaini. Eti umetoka tu hivi, hey, my dear. Hata waliotoka kwa hali yao, walioacha kufanya kazi na yeye wanajua. Si wengine wapo waliomkimbia. Sio wenyewe.
Hakuna mtu mzuri yani. Nyie dunia hii ni Mungu tu. Stick with Jesus, Yesu pekee. Kwa hiyo sasa, In reality yupo anafanya hivyo, anaiba nyota za watu kwa vijana wadogo, wanawake sana sana, kwa njia ya kujamiiana hivyo, anachukua nyota zao. Sasa pia sasa ndo nataka niongee katika fumbo ambalo liko katika mwili wa Kristo, huo uvamizi ambao ulikuwepo katika mwili wa Kristo lakini watu hawajauona, ambao pia utaelekea huko. Sawa, uvamizi wa namna hiyo hiyo. Ninashindwa kuelewa kwamba mtu wa Mungu wa kweli, eti yule mwanamuziki labda awe labda na sherehe yake, au labda awe na issue yake ya kazi, awe na conference labda, awe na sherehe yake labda, alafu eti wewe mtu wa Mungu wa kweli eti umeitwa pale kuwaburudisha. You are mad. Yaani wewe haiwezekani giza na nuru kukaa sehemu moja. Haiwezekani. Either umemezwa au wewe ndo mmeze. Haya mambo ya udini ndo yanawafifisha nguvu wa Kristo. Jamani, Kristo sio mdini. Yesu sio mdini. Mnajibagua wenyewe wa Kristo bila kujua. Mnajiwekea mitabaka, mnajiwekea mipaka nyinyi wenyewe, lakini Yesu hakuwa na hiyo nia ya kwamba mwili wa Kristo ujitawanye kwa namna hiyo. Kila mtu atampa mafunuo yake ndiyo, lakini wote lazima mnie mamoja. Lakini sasa cha kushangaza, mwili wa Kristo eti umejiwekea matabaka, wana fight wao kwa wao. Stupid. Mnapigana nyinyi kwa nyinyi. Oh, huyu dhehebu gani? Huyu nani? Huyu dhehebu gani huyu? Hey, huyu dhehebu gani jamani? Hey. Na shetani ameingia huko, ameingiza na dhehebu lake. Kwa hiyo wote mnakuwa confused. You don't see the way. Sasa huo udini ndo una nini? Unafifisha nguvu. Sheria nyingi za kidini ambazo hazina, yani si nikwambieje. Timetable nyingi za kidini, hamna muda wa kutafuta uso wa Mungu. Hamna muda wa kutafuta uso wa Mungu na kupata nguvu zake za kushinda nani, za kushinda vita vingine. Udini umejaa, ratiba imejaa tu sherehe sherehe. Yani kanisa mwaka mzima sherehe sherehe, mkutano. Mkutano, yani mkutano wenyewe sasa huo mkutano. Yani nikisema mkutano inamaanisha kwamba kikao, vikao. Vikao, sherehe vimejipanga. Vikao, sherehe ndio vimejipanga mwaka mzima. Neno mnasikiliza nusu saa. Hakuna kuomba, hamna maombezi. Hivi unafikiri wa kanisa lita survive? Huko nje unaweza kuona ni kanisa, lakini katika ulimwengu wa roho unaona kabisa linafunza. Limekufa. Sasa udini umetawala. Mnafuata timetable zenu badala ya kutafuta uso wa Mungu, badala ya kuweka timetable ya Roho Mtakatifu, mnakuwa mixed na vitu vya ajabu, vitu vya ulimwengu. Eti mkidhani kwamba ndo starehe, yani ndo tunafurahia huo wokovu. Nani kawaambia ndugu yangu? Hiyo ni tafsiri nyingine. Kwa hiyo sasa unafikiri yule mwanamuziki labda ana sherehe yake, maana pale kwenye wanamuziki wake ni kazi yake. Sasa utakuta labda ana sherehe, ana conference, ana nini issue yake, eti anamuita mtu wa kweli wa Mungu ambaye ndo ana moto, eti aje kumfungulia au aje kumburudisha na nyimbo zake za dini eti za Kikristo. You are mad. Afu eti na wewe ulioitwa unasema jamani, si unajua tena, pia na hawa wanahitaji kusikia eti, na wanahitaji kuvutwa kwetu, wanahitaji pia na wenyewe wapate kumtangaza tuweze kumtangaza Kristo. Alafu Katika hiyo labda taasisi, au niseme sio inaweza ikawa taasisi au inaweza ikawa katika hiyo sherehe wamekuweka kama mmoja ambaye utapata kombe. Mmoja utakayepata award. Na kwa sababu wewe Mkristo umechanganywa sana na mambo ya awards, umechanganywa sana kuwekwa juu, kutukuzwa sana, unaingizwa kwenye huo mkenge. Kwamba tu ni nia tu njema, tumeona unafanya vizuri, tumeona tukukupe kombe, ila tunataka tukuite, uweze kutuburudisha, tunaona nyimbo zako ni nzuri na mimi pia napenda nyimbo. Wewe umemezwa muda mrefu. Umemezwa muda mrefu. Hakuna kitu kama hicho. Mtu wa moto uitwe eti uje kutuburudisha, uburudishe eti kwenye sherehe au ni issue gani, conference ya huyo mwanamuziki ambaye ni wakala wa shetani, eti mkae pembeni hivi. Wewe anaanzia wapi kukuandikia hiyo message kukuita? Or else ameona wewe nyota yako, or else anajua wewe ndo njia rahisi ya kukuingilia apate wafuasi wa Kikristo. Waone ni poa. Yaani upande wa giza na upande wa nuru kupatana ni sawa, inakubalika. You are mad. Tena waimbaji wa Injili, kuweni makini. Watumishi wa Mungu mna ambao ndo mnaonekana mpo kwenye image, mnaonekana huko kama ma influences, kuweni makini. Shetani hajakaa tu na kuinua miguu, yupo anazurura, anazunguka zunguka, anamtafuta mtu ammeze. Lengo lake ni kuja kukushitaki. Eti unakuja kuninunua mimi kwa kuniambia kwamba oh, kuna kombe unatakiwa upokee Grace. Tumekuona wewe ni dada chipukizi, tumekuona wewe ni unafanya vizuri hubiri, au wewe ni mwinjili unaimba vizuri kwenye chipukizi, tukupe kombe. Na wewe unachukuliwa na hayo makombe, eti kuja kuyaposti kwamba oh, my dear, tafuta kombe la mbinguni, tafuta kombe la mbinguni. Kama hilo kombe halitoki kwenye mambo labda ya kimungu, halitoki kwenye mambo ya mataasisi labda ya kimungu la nini, au labda ya eneo labda umefanya kazi au nini, inatoka upande huo wa giza. Naambia take your kombe, pelekeni huko masiji. Kwanza tukikuangalia tu wewe una uwezo huo wa kuweza kusema eti naenda kumteko, yani naenda kumwini huyu mtu, yani kabisa katika ulimwengu wa roho unaona kabisa una uwezo. Udini, watu wamepigwa upofu na udini, hawana nguvu, nguvu hawana, hawaoni, hawaoni, hawana muda wa kutafuta uso wa Mungu ili waweze kumwona Mungu. Kuna mahali tunahitaji nguvu jamani. Ndio utapewa kibali, utaimba vizuri, utahubiri vizuri, mtu wa Kristo, utatembea na Mungu, lakini kuna mahali unahitaji nguvu ndugu yangu. Shetani yuko kazini. Hao wengine wanafanya sacrifice kubwa sana. Hao wengine wanafanya unyama, unyama mbaya sana. Kwa hiyo hakuna contract ambayo utaweza kuingia giza na nuru. Sasa ndo pale unaingia contract, unajikuta huko mwenyewe unaliwa. Unaliwa. Contract inaweza ikawa chochote, inaweza ikawa contract, makubaliano inaweza mkaingilia kwa vitu tofauti. Umeona? Lakini umedanganywa. Nakwambia Mkristo mwenzangu, umedanganywa. Wewe ni mtumishi, ni mwimbaji mzuri wa Kikristo, utu unaingia contract na huyo mwanamuziki. Eti mnakubaliana nia njema, unadhani watu wake eti wamekuja.
Watu wake wamekuja muandike hiyo contract. Ni kwa nia tu njema, kwa sababu hivyo na hivyo, sababu alizoandika kwenye karatasi. Don't be fooled. Usidanganyishwe. Anataka kukumeza. Kama Mungu amesema kwamba wewe kupitia wewe ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili au ni worshiper. Wewe ni worshiper labda. Lakini Mungu atafanya uamsho kupitia nyimbo zako. Unafikiri adui hatakuja kukumeza? Hatakuja kukutaka kukumeza wewe? Kila nyimbo utakayotoa hamna kitu. Unamwangalia hivi mwanamuziki, unaona nyota yake ishachukuliwa ndugu yangu. Umeelewa? Huwezi ukaweka makubaliano na adui akakuacha hivi hivi. Hapana. Kwa hiyo ndo anachofanya huyo mwanamuziki kwenye ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ndo anachokifanya. Kuweni macho, ewe mteule, kuwa macho. Utakuwaje macho? Soma hapo Petro. Petro wa kwanza sura ya 5. Kesheni, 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 kesheni. Haya, na tuliambiwa tukeshe tukiomba. Angalieni, kesheni mkiomba. Shetani yuko very tricky. You cannot win kama wewe hauombi, haukeshi. Tena sana sana nyinyi ambao Mungu amewaamini muwe image ya watu, kwa watu wakubwa, watu wengi wanaofuatilia. Yaani weni makini sana. Hujui atapitia wapi, anapanga nini. Ni Roho Mtakatifu labda anaweza akakufunulia tu, ni kwa neema lakini. Lakini kuweni macho. Huyu mwanamuziki mnaisikiza nyimbo zake sio, yani jamani sio. Sisi tuko hapa duniani ndio unaisikia, hatuwezi kuepuka, lakini don't be drugged. Don't be drugged, usivutwe. Usivutwe. Secular music acha. Sio tu Tanzania, hapa nimeonyeshwa kuhusu huyu mwanamuziki wa Kitanzania ambaye ndo ametawala muziki, yani ukimwambia katika muziki huyu ndo mtu ametawala. Sasa sio tu hapa, wapo hao wa nchi za nje. Please, wao kuwa wazungu haimaanishi kwamba wao ndo wafanyi vitu kama hivi. Sawa? Wao kuwa wazungu haimaanishi kwamba wao hawana uadui, tena wao ndio utakuta ni wabaya kuliko. Watu wanataka ukiwaona waonekane ni shining, waonekane yani wao ndo, yani people wawe helpless wakiwaona. Guys, ni vitu vya yani ni ma... So nataka cha kwanza nimeongea hivyo. Atanifunulia vingine, zipo vitu vingi, vipo, atanifunulia na vingine. Akinifunulia mimi nakuja kuongea. Wala, I need smoke. Yes, that smoke. Nimeshaingia vitani hivyo. Na anajua. Anajua, atajua kabisa kuna mtu Grace, kuna mtu binti ananitaja huko, anafichua siri zangu. Alijibwa lake litaniona. Sasa njoo hilo jibwa, we njoo na hilo jibwa lako. Mimi nitakuja na kitu changu. Nina simba wa kabila ya Yuda ndugu yangu, anararua. Huyo jibwa nitamrarua, nitamrarua, nitamrarua. So don't even think to make a step. Usifikirie hata kunifuata. Hiyo ni kwa benefit yako.
Ni kwa faida yako. Usifikirie. Usifikirie. Maana nitamrarua na kurarua wewe na mnararua jibwa lako. So, nataka tuombe. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Maana ni roho, nataka niondoe hiyo roho ya ambayo wewe ni mtu ambaye labda unasikiliza sana sana nyimbo secular music, hujui utaacha lini. Huwezi kuacha. Unajua hiyo ni spirit. Huwezi ukaacha. Ni ngumu, hupendi, huwezi, unatamani lakini huwezi. Nataka nikuombee. Mimi nimeweza ndugu yangu. Nataka nikuombee. Maana huko ndo Wakristo wengi mnavutwa. Na shetani anakuwa na sababu ya kukushitaki na kuja kukuingilia maishani mwako. Unalalamika, mbona mambo yangu hayaendi? Kumbe kuna sehemu inampa uhalali shetani. Pia kubali kutengeka na watu hata wa pembeni yako wajue kwamba wewe umetengwa. Makazini wajue umetengwa. Ndugu zako wajue umetengwa. Marafiki zako wajue umetengwa. Ila unaona aibu, unamwonea aibu Yesu. Na yeye atakuonea aibu. Unafikiri nini? Yesu kia mwisho atakuonea aibu, atakukataa. Kwa hiyo nataka nikuambie hivyo vitu. Kabla sijakuombea, nataka uelewe hivyo vitu, ufanye kwa juhudi zako. Ndiyo nakuombea, Roho Mtakatifu atakusaidia, lakini atakaposema na wewe, tendea kazi. Yeye ni mwaminifu, ni kweli atakuja kipindi hicho, atakuja kukusaidia, lakini wewe mwenyewe unahitaji nguvu za ziada. Lakini dumu kwenye kukesha na kuomba. Hizo nguvu mwenyewe huwezi haupati hivi hivi. Hapana. Ili yeye umpe get pass. Umpe tiketi ya nguvu zake kuja kukusaidia. Lazima udumu hivyo, udumu hapo. Ndio tunakusanya nguvu huko. Ndio maana yani okay. Basi ni hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta huyu mtu mikononi mwako. Tazama Baba, adui yupo kazini. Anazunguka zunguka, ni simba anayezunguka zunguka, amtafutaye mtu ammeze. Ibilisi anataka atumeze sisi wa Kristo, anataka atumeze sisi watoto wako, na ana njia mbalimbali alizozipanga kutunasa na kutushtaki ili aweze kufanya uharibifu kwenye maisha yetu. Baba, roho yoyote ile ya giza, ya adui, ambapo ipo kwenye maisha ya huyu mtu anayenisikiliza, ambaye ni ambayo ni uncontrollable, roho ya adui inayomuendesha huyu mtu anayenisikiliza, inamuendesha katika vitu vya adui, katika mitego ya adui aliyoiweka ili awanase watu wa Mungu. Hiyo roho ninaiapisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaizimisha na ififisha nguvu. Ninaikemea ipate kumuacha huyu mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hii ni sauti ya mamlaka. Ninakuamuru wewe, toka ndani ya huyu mtu. Toka. Toka. Usirudi tena huku. Usirudi tena kwenye maisha ya huyu mtu.
Toka. Mwachie. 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 Wewe roho unaitaka kumuingiza kwenye mitego ya adui, aidha kwa njia ya miziki, kwa njia ya mavazi, kwa njia ya vipodozi, kwa njia yoyote ya nguo, kwa njia yoyote ulioiweka wewe, kwa njia ya chakula, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa njia yoyote ile, mitego yote ya adui aliyoiweka ambayo imejificha sana ili kuwanasa Wakristo, wewe roho nakukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, usirudi tena. Ninakufifisha nguvu zako, iwe ni marufuku kuja kwa huyo mtu. Let you be forbidden to come here again. Iwe ni sehemu ya hatari kwako, usikanyage tena. Wewe na mawakala wako wote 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 wote, achia, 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 achia fahamu sahihi wote wanaonisikiliza. Wewe adui uliokaa nyuma ya mumu mwanamuziki au kwenye muziki wowote ambao hawa watu wanaopenda, wanaosikiliza, ambao wako addicted, Baba, ninafungua fahamu za hawa watu wanaonisikiliza, ninafungua fahamu zao, minyororo yote, kamba zozote zilizozungushwa kwenye fahamu za hawa watu, ninaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inaenda kuachia sasa, inaenda kuachia sasa. Achia fahamu zao, achia fahamu zao. Hautawa control tena watu wa Mungu, hautawa control tena watu wa Mungu. Fahamu zao, akili zao nimezifungua kwa jina la Yesu Kristo. Ajenda yote ya adui ambayo unataka kuifanya kuumeza mwili wa Kristo, hautofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hautofanikiwa. You will never succeed. Hautofanikiwa. Kuna security kubwa ya utukufu wa Mungu inayowalinda watu wa Mungu, inayolinda mwili wa Kristo mzima. Hautofanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe na mawakala wako wote ninawapiga chini. Ninawapiga chini kwa jina la Mwanakondoo, jina la Yesu Kristo. Nyinyi mmewekwa chini yetu na kamwe hamtokuja juu yetu, hamtotutawala. Sisi ndio tumewekwa watawala. Toka uumbaji wetu tumefanywa kuwa watawala. Sisi ndio tunatawala nyinyi. Sisi ndio tunatawala nchi. Kila maeneo sisi watu wa Mungu ndio tunatawala. Tunakataa kutawaliwa na nguvu za giza. Tunakataa kutawaliwa na roho chafu. Tunakataa kutawaliwa na majini na wachawi. Tunakataa kutawaliwa na ufalme wa kuzimu, ufalme wa giza. Tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuwe conscious, tuwe unconscious, tunakataa. Let our spirit, our soul in every situation stand in this word. In the name of Jesus Christ. It will stand firm in this word. Itakataa. Niwe najielewa, niwe sijielewi, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, roho ya huyu anayenisikiliza, roho ya huyu anayenisikiliza, nafsi ya huyu anayenisikiliza, mwili wa huyu anayenisikiliza, zitakataa. Zitaita mgomo kutawaliwa na nguvu zenu, kutawaliwa na nguvu za giza, kutawaliwa na roho chafu zinazokuja kushambulia kwa njia ya miziki, kwa njia ya chakula, kwa njia ya mavazi, vipodozi, kwa njia yoyote ile. Tuwe tunajielewa, tuwe hatujielewi, tuwe usingizini, tuwe tumelala, tuwe tumeamka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yeye aliye Bwana Yesu aliye mwamba imara ndiye mwamba wetu. Hautatikisika na sisi hatutotikisika milele na milele. Asante Baba, Nakushukuru. Naachilia ulinzi wako wa kiungu katika kila mmoja mmoja ananisikiliza, akapate kusaidiwa kiungu pale ambapo ameshindwa, pale ambapo haoni cha kufanya, pale ambapo hajiwezi. Baba, achilia usaidizi wako ukapate kumsaidia, achilia ulinzi ukapate kumlinda, na maneno haya yapigwe chapa na muhuri katika paji lake, katika roho na nafsi yake. Maneno haya yakapate kuwa kitambaa chekundu kinachoonesha ishara ya hatari kwa adui, kwamba asimguse mtu huyu. Asante Baba kwa kuwa umefanya. Namfunika kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Ninafumbua macho yake apate kuona, asiende kama kipofu. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kufungua watu wako. Asante kwa kutuweka huru na nguvu zozote za giza ambazo zilikuwa zinatuzunguka. Asante kwa sababu adui ambaye anataka kutumeza hatumezi tena. Sisi sio wake tena, sisi sio chakula chake, na atashindwa kitu cha kutushtaki. Asante kwa kuwa Simba wa kabila ya Yuda ndiye ameinuka juu na ametushindia. Namtukuza Simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo, mshindi wetu. Asante Baba, maana unatusikia. Asante pia Baba, unanisikia napoomba, maana wewe ni mwaminifu na umetenda. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, asante. Amen. Amina. Mungu akubariki sana wewe ulioambatana na mimi kwenye maombi haya. Na ninataka nikuambie kuanzia leo, adui hana nafasi kwako, hata kutawala tena. Simama imara, mshikilie Yesu, fuata maagizo yake na utakuwa salama. Mungu akubariki sana. Hakikisha ujiambatanishe na neema hii, iwe sehemu ya maisha yako. Hakikisha unajiambatanisha na neema hii, iwe sehemu ya maisha yako. Yeah. Kama unaona pia ni watoto pia, maana watoto saa ingine wanaenda huko mashuleni, vitu kama hivi saa ingine vinawavaa. Fanya kwa ajili ya mtoto wako, fanya kwa ajili ya uzao wako, sawa eh? Ni vitu ambavyo huwezi kucontrol kwa watu wengine. Kwa hiyo fanya, kama ni ndugu, kama ni nani, fanya kwa ajili yao. Mungu atakuinua sana, Mungu atakubariki sana, Mungu atakuonekania sana kwa huo moyo. Kwa hiyo pia hata umeomba, ombea pia kwa hao watu. Umeona? Kwa sababu ni roho, sio wao, ni roho. Kwa ni hivyo, Mungu awabariki sana. Siku nyingine tena tukionana, Mungu awapate kuwapa kibali huko katika shughuli zenu, katika huduma zenu. Mungu akapate kuonekania na awabariki sana sana sana. Usisahau kushare hii video na watu wengine. Yes, usiwe mchoyo. Waonyeshe wengine ambao warushie na wengine hii video ambao unajua kabisa kwamba wanahitaji kusikia haya mambo. Ni hayo tu. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Shalom.